Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari wameweza kuchechamaa na kusema kwamba Diamond ni kwamba anajali sana machawa wake, lakini ni kwamba hajali watoto wake. Na hii tumeiona juzi ambapo tunaona katika harusi ya mzee wa vikao Aristote, tunaona kabisa kwamba Diamond alishindwa kuhudhuria kwenye birthday ya mwanae Tiffah, lakini baada ya hapo tukaona ni kwamba akaweza kuhudhuria katika birthday ya chawa wake, kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba Diamond ni kwamba ni kama aibu fulani hivi. Sasa wenyewe Team Zari wakasema kwamba mshamba mmoja anahudhuria harusi ya machawa but he can't even attend his children birthday, akasonya. Alafu mwingine akasema kwamba attention seeker, anataka always watu wasahau purpose ya function ndio yeye awe spotlight, too much ushamba. Yani akisema kwamba yeye anatafuta attention kwa wale watu ambao walikuwa wameingia pale kwenye ile harusi, na anasema kwamba anasahau kazi ya watu iliyowekwa pale na yeye anataka tu kupata tu spotlight. Umesema getting in someone wedding like it's a club, ushamba gani huu? Kwamba anaingiaje kwenye harusi ya wenzao ya wenzake kama anaingia klabu, au sio? Ni ushamba gani huu? Hemu abadilike. Sasa Team Zari akasema kwamba kumekucha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zari ampa aibu hii, Diamond hahudhurii birthday za watoto wake. Sasa comment zikaenda kama kawaida, ambapo mmoja alisema where the problem Diamond kumpa zawadi fani wake, and about Tiffah birthday we don't know why he didn't attend but he talked to Zari herself. We are the fans. Zari and Mondi wanaongea mengi but we don't need continue repeating Mondi didn't go her princess birthday. Maana yake ni kwamba tusijaji kwa nini Diamond hajaenda kwenye birthday ya Tiffah, lakini ni kwamba ni kitu cha kawaida tu kwa sababu wao wanaongea, wanaelewana na pia wanajua ukweli kwa nini Diamond alishindwa kufika pale. Kwa hiyo waache kuongea maneno yao. Mwingine anasema kwamba haters are hurting, kwamba hao wenye chuki wanaumia sana. Mwingine anasema kwamba halafu milioni za Tanzania ni pesa sasa, mtu babake kumlea na mkana live anasapoti kimtu kimekuja tu juzi, hata sijui Zari anatajaga happiness gani. Huyo jamaa anaendaga kupiga kwake juu huko kuna pesa, hata utapata hakuna kitu anasapoti watoto, nayo ni kujigamba tu, ana hela na Zari kumficha sionekane mbaya na watoto wake. Yani mothers will go to heaven kwa Davido hakutoa, halafu rich people don't give present to their friends na wanaingia IG live kutangaza. Hata mara ya mwisho mjengo ya mama yake IG wanaposti ushamba ni kitu mbaya sana. Akizungumzia zile nyumba za Diamond, waliweza kusema kwamba kuna ujenzi unaendelea na kule Madale kuna nyumba ya wapangaji, na hata Uncle Shamte alisema kwamba ile pale mnayoiona kwenye Insta story ni nyumba ya 67, yani nyumba pamoja na kiwanja 67. Kwa kila kiwanja na nyumba yake ni 67. Kwa hiyo maana yake viwanja vyote vina nyumba. Kwa hiyo maana yake ana nyumba 67. Sio masiara kabisa. Mwingine anasema kwamba Papa is being dissed. Mwingine anasema exactly, wenye roho mbaya wanaumia kweli kweli, watadu na ameshapeana. Mwingine anasema kwamba it amazes me kind of information person who don't know Z and Diamond, yani Zari and Diamond, believe 100% Chai. He said he was going to do a party for tea in Dar. It did not happen. Ni kosa lake. How about the schedules of both parents were not congruent? Au sio? Kama Davido hakumpa, how do you person know? Are you Davido PR? Some people's hate for Papa takes away your reasoning. The Diamondplatnumz and Davido are speed dial 24/7. They have been friends, not to use Davido's word brother for ages. How he does you me? How does to us? Does he does not support his kid and he's showing off is not crime. Every single young man in entertainment has done it, so why Diamond Platnumz different? So forsake hate, Diamond manipulated him to your heart content. Leave the child out of your warped bitter heart. I am positive the more a woman is bitter, the more I am sure the father of her offspring is our. Zari has moved on from Diamond Platnumz, but her priority is her kid happiness, if he provide or not. Ina wawasha nini? Kwa hiyo anasema kwamba acheni kuzungumza vitu ambavyo havipo. Diamond anapenda familia yake na hata kama Zari ame move on, lakini nyie haiwahusu chochote. Na kuhusiana na Davido kutoa hela kwa Davido kule, Davido alikuwa na shughuli yake ya birthday yake ambapo tunaona alikuwa anataka na hela kama bilioni 2 hivi. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hela hizo ameweza kuzipeleka, yani half, nusu ya pesa hizo amezipeleka kwa watu ambao wenye uhitaji. Amesema hao ndio binadamu bwana, usipoenda unaambiwa why hukuenda. Akienda mbona watoto wake hawalei? Jamani, tuondoeni hii dhana ya kuwa lazima baba atoe matumizi ya mtoto ndio mtoto akue. If mama uko na uwezo waweza lea mwenyewe mwanao, kisha atakuja kuaibika baba baadaye. Mwingine they right. Imagine anasema ameomba permission kwa management eti aje ahudhurie, while he can't do the same to his kids on their birthdays. Kwamba Diamond pengine asije katudanganya kwamba ameomba ruhusa kutoka kwa management yake. Au sio? Amesema kwamba watu mmezidi. First of all, jueni huyu ni msanii mkubwa. Kila atakapoingia lazima attention iwepo. Hata angeingia Zari tu attention ingekuwepo. Huwa hamuoni hata Zari akienda sehemu attention ina change. Kuhusu mabodyguard, mtu ana maadui kila sehemu na hawajifichi. Kina Mwijaku hao maadui kila sehemu na hawajifichi. Ukisema kina Mwijaku hao hope hapo, you never know. Mtu anajifanya kuhagi kumbe ametumwa. One day kuna mtu aliwahoji P Square zile wako hot, kwa nini hawaendi kanisani wakati mama yao alikuwa mchungaji, wamelelewa kanisani? Wakasema ni sababu ya attention wanayopewa wakiingia kanisani. Watu wanawaangalia wanataka kupiga nao picha. Ibada yote imebadilika. When you are star you can't avoid it. Amesema akatoa zawadi kuwafunga midomo walioanza kusema hajali watu wake. Haya, Watanzania hamueleweki. Akikaa kimya kaishiwa, akiongea kasema, akija kwenye shughuli kimya kimya kaishiwa, asipokuja analinga. You are too much. I wish tu arudishe tambo zake za skendo zake. Amekaa kimya, watu wameanza kumpanda kichwani. And usiingilie sana uhusiano wake na wanaye na Zari. If Zari understand him na wanakaa wanaongea. We unajua why hakwenda kwenye birthday? Kazaliwa Uswahilini huyo, birthday kazijua ukubwani. Msifananishe na Davido kakulia Marekani, anajua birthday na umuhimu wake. Leave him alone, mmezidi. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.